Wakati ya Clark alikuwa anaitwa Naiguran, mipaka iliyokwa na hata mpaka sasa iko beacon. Kwa hiyo mimi najua mimi mwenyewe kwamba watu wametolewa kwa mashamba zao, sio kwa msituni. Na mimi ningetaka kuambia serikali na viongozi, hamungetoa watu msituni kabla ya kuhakikisha mipaka iko wapi. Mungengojea mipaka itolewe, halafu nini? Mtoe watu kwa msituni. Sababu kusema pia sababu watu wengine walitolewa lazima watolewe, sio niyo kama ni haki. Pia maneno ya kutoa watoto wetu sasa wanafanya mitihani ya darasa la nane, hiyo imetuumiza sana. Because sasa watoto na ndio tunategemea kesho, hawa watoto ni lini watapita mtihani? Vitabu imechomwa, kila kitu, hana mahali ya kulala. Hiyo ilituudhi na ilituumiza sana. Ningetaka kumwambia Rais Ruto, sisi tunataka tu haki. Na mimi niko na viongozi wengine wa Masai. Sisi tunasikia mbaya ni kwamba tunaambiwa ati sababu watu wengine walitolewa msituni, lazima na nyinyi mtolewe. Hiyo sio haki. Sababu kuna tofauti ya mtu ambaye amezaliwa hapo. Kuna mzee niliona jana juzi ya miaka zaidi ya miaka 100 na alizika baba yake huko. Kuna tofauti ya mtu huyo na yule ambaye aliuziwa na mkora shamba. Wale wengine waliuziwa na wakora. Alizaliwa huko. Hauwezi kupandisha mipaka kwa mali ambayo sio msituni. Hakuna siku msituni ndio inafuata watu kwa mashamba yao kuwatoa. Sababu siku ile mashamba ilitolewa ama msituni ilitolewa ama wakati iliwekwa beacons, iliwekwa pahali watu walikuwa wanaishi na msituni. Hakuna Masai hata mmoja ameingia ndani ya msituni ya Mau. Na amechunga hii msituni miaka hii yote kile wamechunga wanyama. Juzi tuliona watu wamekuja kwako kukulilia. Mimi niko kwa opposition na niko huko na niko na Raila. Lakini wale walikuja kukuambia wako na wewe na wakakuomba ndio watoto wao wauzumie, sikiza hawa pia pia. Sasa ndio naye waje waambie watu wetu kwamba tulienda na tukasikizwa na tukapata nafasi ya kuambia rais ukweli. Sikiza hawa. Baba alitutolea blanketi 610. Baba pia alisema anajua hiyo Raila, baba ndio tunaita Raila, ndio tunaita baba. Baba akasema pia hawa watoto wataki waumie, akawapea mabati 500. Mimi pia nimewaletea unga bel na marafiki bel 200, packet 2400. Nikawaletea sukari kilo 500. Nikawaletea mafuta ya kupika 300. Ndio hata kama hiyo chakula itawatosha siku mbili ama tatu, ya watoto wasiumie. Hiyo tu ndio mimi nimefanya nini? Imenilete. Hii mambo ya kusema ati sababu sisi tuna ati mimi nakuja kuingilia viongozi, nataka kusema mimi na viongozi wa Masai tuko pamoja kwa hii. Na hiyo ni hiyo umoja ambayo tuko naye ni ya kusema tunataka watu wetu wapewe haki. Mimi niko wale kusema wapewe haki. Yule ambaye basi anasema wasipewe haki hatuko na yeye. Ngareta iko na boundary clear. Hapo kuna hata mpaka station ya warden ya Narok County. Kwa hivyo iko nini? Kwa hivyo kuja tena kuteremsha ati ndio Wamasai wanyang'anywa shamba yao, hiyo sio haki. Na ndio wanapanga. Tunajua wale watu wako ndani ya msituni hapo. Kwa hivyo watu wasiende tena kufurushwa vile hao wamefurushwa, waambiwa ati kwamba wako ndani ya msituni, hawako. Lakini tunajua wale wako ndani ya msituni.
Kabla sikuja hapa nilikuwa naishi kwa shamba ya baba yangu, ako na eka 200 huko. Wote wameangusha na mashoka, wengine wameweka moto. So hiyo ndio kitu tunakumbana nayo saa hii, hatujui nini inaendelea. Manake boundary yenye tulikuwa tunajua hawakufuata hiyo. Ile yenye sisi tunajua hatukuvuka. Hata makambi ya KWS wako hiyo boundary hata saa hii wako hapo, na hakuna mtu aliuliza. Wao walikuja na mashini yao wakaenda huko kwa hiyo boundary. Sasa hii hatujui ni gani imetokea hapa. Sisi bado tunachunga ng'ombe huko mahali tulitolewa, kwa sababu hakuna mahali tuliweka. Kama wiki yenye walikuwa wanafanya KCPE shule iko hapo inaitwa Mesongoyo, kuna miaka 30 na ni examination center, kuna walimu wa serikali, kuna bursary ya CDF. Hao watoto walikuwa wanafanya mtihani wakiona moshi na maboma yao ikichomwa, sijui hao watoto watatoa nini kwa mtihani yao. Sasa ukikuta kambi kama hii, si wasichana wa kike watakuwa kwa hatari, watashika mimba hapa, Magonjwa itaanza kuwa hapa, hatuna choo. Tumejisanya tu hapa na ni hapa ni kwa mwenyewe. Wakati hiyo operation ilikuwa inaendelea, walituambia bado tunarudi na chakula, tutaongea kama mtatoa chakula ama hamtatoa ama itabaki kuwa ya wanyamapori. So hatujui bado watarudi kutufanyia aje na hiyo chakula. So chakula ni mingi kama mahindi hizi unaona karibu zikomee, viazi iko, ngano iko. So hatujui itakuwa aje.
Tulipatwa ghafla, hatukuwa tunajua penye mpaka iko. Ukikutwa kile nyumba inabomolewa, na walikuwa wakiharibu, wakipata vitu kama kuku, walikuwa wanachukua sana kuku, mahindi zile zimeiva, viazi, kwa sababu area hii sasa tunaelekea season ya harvest. Vitu mingi ziliharibiwa sana. Unakuta ile material zako ulikuwa umetayarisha kujenga, zingine zinachomwa, zingine zinakatakatwa na unaambiwa toka. Unaambiwa by kesho tusikupate tena area hii.